Moja ya hoja yao wanasema sitwamswalia Mtume. Kumswalia Mtume kuna ubaya gani? Na Mungu mwenyewe kasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Si maneno anayosema haya jamani? Hawa Ansari watu wabaya sana hawa, hawampendi Mtume hawa. Sisi twamswalia Mtume, wao wasema tusimswalie. Inasemekana msimulizi anasema kwamba Abdullah ibn Umar ni mtoto wa Umar ibn Khattab. Wakati Mtume anakufa yeye bado ni kijana wa miaka 10 na kitu, baleghe. Kajifunza sunna ya Mtume na mapenzi yalikuwa makubwa kwa bwana huyu sallallahu alaihi wasallam. Siku Mtume kishakufa, alikaa na mtu akasikia mtu enda chafya cha, akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Eti ajiona ni hodari, kamsifu Mungu na kumswalia Mtume, aona ni hodari. Abdullah ibn Umar akamfokea akamwambiaje, ma hakadha allamana Rasulullah, sivyo alivyotufundisha Mtume hivyo. Kwani Mtume ametufundisha nini? Atakapoenda chafya mmoja wenu aseme alhamdulillah, na yule atakayesikia asemeje? Yarhamukallah. Na wewe utakayesikia dua ile usemeje? Ulipiga chafya useme yahdikumullah wa yuslih balakum. Na akasema walam yakun liyusalli ala rasulillah, hakusema Mtume aswaliwe Mtume hapo mahala kama hapo. Angalia namna gani mtindo wa ibada ya kupiga chafya. Kupiga chafya pia ni ibada, huwezi kuongeza lako zaidi ya lile aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa vile Mungu ametukataza katika Qur'ani, anasema wala tuqaddimu baina yaday llahi wa rasuli, msimtangulie Mwenyezi Mungu wala mtume wake. Mtume kafundisha mtindo wa kupiga chafya. Ukipiga chafya Muislamu, sorry, kosa, bid'a, uzushi wa makafiri huu. Sore ya nini hapa? Mahala pake hapa unatakiwa mtukuze Mwenyezi Mungu, halafu atakayekusikia hivyo aseme Mwenyezi Mungu akurehemu, na wewe umjibizie dua. Angalia mambo ya kheri matupu haya yanafundisha Mtume, umjibizie kwamba Mwenyezi Mungu akutengenezee mambo yako, Mwenyezi Mungu akuongoe na akutengenezee mambo yako. Hapa hakusema namswalie mtume wako, hakusema. Angalia Abdullah ibn Umar kamkanusha huyu bwana kwa sababu kaleta mtindo mwingine wa ibada, pamoja na kwamba kumswalia mtume ni jambo asili yake nzuri, lakini si mahala pake. Ndio hii hadithi inakuwa ni hoja nzito dhidi ya wazushi wa maulidi. Moja ya hoja yao wanasema sitwamswalia mtume. Kumswalia mtume kuna ubaya gani? Na Mungu mwenyewe kasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Si maneno anayosema haya jamani? Hawa Ansari watu wabaya sana hawa, hawampendi mtume hawa. Sisi twamswalia mtume, wao wasema tusimswalie. Kwa hiyo huyu naye Abdullah ibn Umar pia ni Wahabi, naye pia ni Answari naye, manake kakataza kuswaliwa mtume. Masala jamani hayako hivyo. Kuswalia mtume kupo, lakini kuna mahala pake. Masahaba walimuuliza tukuswalie namna gani, akawaeleza namna ya kumswalia na mahala pa kuswalia pia ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kusema wamswalia mtume popote unapotaka wewe. Hivi wewe ukienda rukuu waweza ukaleta hiyo Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammadin, kwenye rukuu waweza sema hivyo? Kwa nini huwezi? Kwa sababu si mahala pake. Na hapa maulidini si mahala pake, kwa sababu zoezi zima la maulidi ni uzushi wa Mashia. Mtume hakuweka sherehe ya kuzaliwa kwake. Ni mada hii nzito, tumeshaizungumza muda mwingi. Hakufundisha Mtume ibada ya kuswaliwa siku aliyozaliwa. Ni mambo yaliyozishwa na Mashia hawa wanaomtukana sahaba wa Mtume. Kwa hiyo siku ukiweka eti wakumbuka mazao ya Mtume kwa kumswalia, una makosa mengi. Moja, kuweka sikukuu ambayo Mtume hakuweka, wakati sikukuu ni mbili tu. Mwenyewe anasema kawakuta watu Madina wakisherehekea siku mbili za kijahilia, akawaambia kad abdalakumullahu khairan minhuma, Mwenyezi Mungu amewabadilishia zilizo bora kuliko sikukuu zenu. Nazo nini? Idul Adha wa Idul Fitr, idi kubwa na ndogo, idi ya kuchinja na idi hii ya fitri ya mwezi wa Ramadhani.
Kwa hiyo katika Uislamu hakuna sikukuu inayoitwa ya kuzaliwa mtume wala kuzaliwa mfalume wala nani. Sikukuu ni idi mbili tu, hakuna sikukuu ya mwaka, sijui nini dei, taasisi dei, sijui nini dei, watu wakaruka mabarabarani wakacheza mangoma wake kwa waume, hakuna hivyo. Hata zile idi za mtume alizofundisha pia kuna adabu ya kusherehekea. Hata siku moja wanawake hawajatoka mabarabarani wakacheza mauno eti wanampenda mtume, hajafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wanatakiwa watulizane majumbani. Mwenyezi Mungu asemaje? Waqarna fi buyutikunna wala tabarruj aljahiliyatul ula, tulizaneni majumbani mwenu, msitange tange ovyo na viguo vifupi na maguo ya kijahilia kama walivyofanya wanawake wa makafiri. Kweli mwanamke Muislamu aliolewa na mwanamume Muislamu rijali atamwacha mwanamke ende akacheze hadharani viuno mbele ya wanaume? Huyu ni rijali huyu kweli? Wakati Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Arrijalu qawwamuna ala nisaa, wanaume ndio walinzi wa wanawake. Ni mwanamme gani unayeruhusu binti yako mkeo ende akakate maune watu waangalie hadharani wafaidike? Ni wazi mmepoteza kawama, mmepoteza heshima ya ujana dume. Ndiyo maafa haya ya kucheza midundiko barabarani. Midundiko hii watoto wa kike wakafunga vibwebe wakacheza, mtume bogi, mtume, mtume anataka bogi lako. Haya mambo ya ushenzi ambayo hayamo katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.